Kama unafuatilia vizuri kile kinachoendelea huku YouTube kwenye video ya Harmonize, basi utakuwa umeona kwamba kuna discussion kubwa sana imezuka, watu wakijiuliza kwa nini pengine views za video ya Harmonize Sandakalawe zimepanda ghafla kwa kasi sana. Kama ulifuatilia juzi ilikuwa na views kama 300,000 kuelekea 400,000 hapo, lakini ghafla ikaja kuanza kukimbia sana, na sasa hivi tunavyozungumza video yake imeshafikisha views milioni 3.9, ikiwa inakaribia kufika milioni 4 hapo. Na kwenye trending kwenye hizi video za kawaida, kwenye nafasi ya kwanza amekaa Zuchu, nafasi ya pili yuko Diamond na Kamata, nafasi ya tatu kuna Saluti ya Alikiba na Rude Boy, alafu nafasi ya nne yuko Harmonize na Sandakalawe. Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo ameshika kwenye hizi videos za kawaida. Ukienda kwenye trending in music, Harmonize yuko kwenye nafasi ya sita, unaona. Kwa hiyo hiyo ni upande huu wa kwenye music. Sasa nilikuwa napitia kwenye comments, kikweli comments zinachekesha sana namna ambavyo pengine watu wamekuwa wakidiscuss hapa, especially huko YouTube, kuhusiana na namna ambavyo views za Harmonize zinapanda kwa kasi sana. Haraka haraka kuna comments nyingi. Kwa mfano kuna hizi mpya ambazo nasoma sasa, nitaenda mpaka comments za muda muda kidogo, lakini nitaanza na hizi mpya. Huyu anaitwa Zainab Bunguzo ameandika, acha kununua views, ona at now 3.9 views in 3 days, alafu iko namba 6 on trending. Huyu mwingine anaitwa I am Keith ameandika, yani Diamond ni 2.7 million views kwa 5 days, lakini Konde Boy only 3 days, lakini tuko namba 4 million views kitambo. Sawa, mwingine ameandika, watu ambao mmelipwa ili kuview hii nyimbo mnasahau na kulike, comment, cause views na likes na comments haziendani. Akatusi hapa. Huyu anaitwa Micho Micho ameandika, Konde Boy nyimbo zako zote hii ndio nzuri sana, ila usiseme wenzako wanapiga mandhari ya kusini kwa Afrika na wewe ni umeona upite humo humo, ama piano style. Anyway, huyu anadiscuss kuhusu ngoma. Why Les ameandika, many views because amapiano is now worldwide, Konde Gang for everybody. Nishuke chini hapa kwenye comments hizi, at least za leo watu washaanza kuzoea zoea, lakini pressure ilikuwa kubwa sana jana. Kwa mfano huyu anaitwa Jeff ameandika, how comes 3.9 zaidi ya Salute na Kamata, lakini haijafika on trending namba 1. How comes? Dunia ina maajabu 7, hili ni ajabu la 8, sijaelewa. Mascot ameandika views milioni 3.9 kwa siku 3, I say dondosha lile kwa Harmonize hapa, dondosha like kwa Harmonize hapa. Mwingine ameandika, Konde Boy tushajua umetoa hawa views chitoholi, umeajiri wanakijiji wote waje kuangalia, views zinapanda kama maji. Sawa. Mesaya ameandika, to be honest I don't have this guy music in my playlist, but I'm probably adding this so lit. Anasifia ngoma hiyo. Nishuke chini hapa kidogo kuangalia comments za kuanzia jana. Mfano huyu anaitwa Yusuf Kidoto ameandika, mbona ngoma inaongoza kwa watazamaji lakini hai trend namba 1, kuna nini hapo wadau? Anahoji hapo. Chini kabisa huku comments ni nyingi sana kiukweli, mpaka sasa hivi kuna comments 6,000 hapa. So najaribu kuangalia zile ambazo jana zilikuwa zimespark hiyo conversation kuhusu views. Kaka, mbona unanunua views? Maana huwezi kumzidi Mondi na Alikiba ndani ya siku 2 na gap ya 1.5 views. Akaweka emoji za kucheka, kuwa real. Anaitwa Benny Sule. Brown Henry ameandika, hii Konde ametuibia, ukiangalia idadi ya likes, comments na trending iko mbali, fananisha na video zingine utaelewa. Unaona? Haya, mwingine ameandika, anaitwa Adam ameandika, basi na ile Msimbazi ya kwetu TZ itumike japo kwa second 2, naamini video ingependeza zaidi. Wasanii wa TZ sio wengi mnaotangaza fedha za nyumbani, huo ni utumwa. Anyway, anasema dola za Harmonize, Harmonize kutumia dola kwenye video yake. Mwingine ameandika, anaitwa Clinton ameandika, ananunua views, ngoma ina views milioni 4 kasoro, lakini haipandi. Haiwezekani Zuchu awe namba na awe na milioni 1, uwe una milioni 3 lakini hujafika kwenye namba 1, acha upuuzi. Mwingine anaitwa Eriko Davido ameandika 3.8 likes 26,000, likes I mean dislikes 5,000, likes, akaweka emoji za kucheka. Ulisikia wapi? Yani Harmonize ame tense hadi ananunua views. Mwaka huu lazima mchuchume. So amechanganya changanya maneno hapo, lakini anadiscuss kuhusu hilo swala la views. Francesca ameandika nyimbo ina 3.8 million and it's on number 7 trending. Kuna kitu hakiko sawa, YouTube haitambui baadhi ya views.
Haya, mwingine anaitwa Nzwila ameandika attitude toka imetoka aache kununua views bado 12 million miezi miwili. Kwa huyu jamaa simuelewi, ana fake sana mambo. Anazungumza kwamba attitude views zake zimeganda. Mwingine anaitwa Shadrack anasema I don't know very well Swahili but kiukweli Konde Boy aka Tembo ni moto. Sawa. Victor ameandika yani video yenye views milioni 3.8 inakuwa namba 7, alafu hizo 2.7 milioni na 1.6 views ndio zinazoongoza na serikali imekaa kimya haitoi tamko lolote. Akaweka emoji za kucheka. Mwingine anaitwa dakika 254 ameandika naona Harmonize ameanza kukua mtu Black F ametusi hapo. Video yenyewe ameshoot, hajashoot poa, kuvaa mask hadi mwisho. Sasa ni nini? Video quality sio nzuri. Sijui director alikuwa mlevi ama, na views nayo anajaribu kuelewa sielewi. Utaona masaa matatu inakuja imefika 5 million. Sasa kama jana nilikuwa nafuatilia, kuna muda ilipiga ndani ya dakika chache sana ikapata views 700,000. Hiyo ikawa ni story kubwa sana, watu wakajiuliza imekuwaje. So inaonekana mashabiki wengi wanafuatilia kupanda kwa views kwenye ngoma hii ya Harmonize, na wengi wakiwa na maswali kama hawaelewi na vitu kama hivyo. Kwa mfano mwingine huyu anaitwa Anton ameandika jamani, mbona hii nyimbo views zina skip sana mida ya usiku na kwa nini haipo namba 1 trending kama views wanaongezeka hivi? Sasa kuna kitu inabidi watu pengine waelewe. Tumeshakuwa tukisema mara kadhaa hapa masuala haya ya kununua views sio kwamba hayawezekani. Zipo website ambazo zinafanya kazi hizo. Nadhani hii imekuwa ni kama wimbo tunazungumza kila siku hapa, lakini sio bei rahisi kihivyo. Kuna story moja niliweka hapa ya Alikiba nikasema ukiona mtu anafikia kwenye stage kama hiyo ya kuamua kununua views, ambapo tunasema gharama yake ni kubwa sana, very expensive, sidhani kama utakuwa uko sawa kiukweli, kwa sababu unachonunua na unachokiingiza haviendani. Inawezekana ukawa unakula hasara zaidi, kwa sababu unaweza ukatumia labda milioni 20 kununulia video views ambazo haziwezi kurudisha hiyo gharama ama milioni 20. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli haki make sense. Na ukiona mtu ananunua views basi kweli inaonekana yuko vizuri, kwa sababu ni kama unachezea hela. Kuna moja ya video imetrend hivi karibuni ikimuonesha Kodak Black, rapper kutoka nchini Marekani, anatupa hela kwenye maji baharini, ana flash hela kwenye choo na nini. So ni sawa sawa na mtu anayefanya kazi kama hiyo ya kusema ananunua views, kwa sababu ni biashara ambayo ya kipuuzi naweza kusema. Ukiamua kukaa na kununua views, yaani unajilisha hasara mwenyewe, ina faida gani? So ndo hicho ambacho tumekuwa tunakisema siku zote hapa kuhusiana na masuala ama elimu ya ununuaji wa views. Lakini ifahamike kwamba mpaka ukiona views zipo kwenye video kama hivi ya Harmonize hazijashuka na zipo zimeachwa hapo, ujue ni views halali. YouTube hawawezi kuruhusu views fake ziendelee kubaki kwenye video yao, wanaziondoa, na wao wenyewe wana robot ambalo linapitia kwa hakika kama kuhakikisha kama views hizi ni za kweli ama vipi. Kwa hiyo naona hii pressure kubwa imekuwa sana kwenye video. Jana nilikuwa napita kwenye hii video ya Harmonize, kiukweli nikawa nacheka sana namna ambavyo watu wana discuss kuhusu kupanda kwa views kwenye video hii ya Harmonize. Kwa hiyo ukiona views zimeendelea kubaki hapo, ni views za halali, na ndio maana YouTube hawawezi kusema wanaziondoa. Zingekuwa fake basi huwa zinaondolewa, hawaruhusu, na unaweza kuwa punished kwa maana ya account yako ikaondolewa YouTube na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naona hii pressure imekuwa ni kubwa sana kiukweli. Ukitembelea hiyo kwenye hii video ya Harmonize, pita tu kwenye comments, utaona namna ambavyo watu sasa hivi hawazungumzi kuhusu ubora ama hawadiscuss kuhusu kazi, wanazungumza kuhusu views. Video ina comments 6,000 mpaka sasa. Nikiendelea na za mwisho mwisho hapa, kuna huyu anaitwa Francis ameandika, Makonde unatufanya wajinga, eti views milioni 3.8 kwa siku mbili. Jamani, elimu inahitajika, ndio maana nyimbo zako zikifika mwezi haziendelee kukimbiza kozi, una boost sana. Kwa wimbo gani hapa jamani? Hamuoni mwenzio, huoni mwenzio wa anakimbiza milioni 74, anazungumzia Waya Diamond. Yani haisimami wewe, attitude imekwamia sijui 13 milioni mwezi wa pili huu. Body ameandika Konde Boy and King Kiba forever. Sawa. Mwingine ameandika hapa Konde, anaitwa Wizi, ameandika Konde Gang hapa umetuibia. Haiwezekani views zipande kama hivi. Yani kama umefungulia bomba, mbona hata sielewi, comments na likes haviendani na namba ya views. Mwingine anaitwa Willness ameandika sijawahi kuona ise, yani nyimbo ilikuwa na almost Views 245,000, alafu leo iko 3.8 milioni, akaweka emoji za kucheka. So ni hicho ambacho kinaendelea kwenye video ya Harmonize kuhusiana na masuala haya ya views na mambo kama hayo. Najua hata wewe utakuwa umekutana na hii na pengine una mengi sana ya kusema. Nitapenda uniambie hapa kwenye sehemu ya comments. Wewe hii reaction unaionaje? Unaichukuliaje? Namna ambavyo watu wamekuja kwa Harmonize kuzungumza kuhusiana na views za Sandakalawe. Masuala ya elimu kuhusiana na views tumeshayatoa sana hapa, na kama hujawahi kusikia basi tembelea kwenye moja ya stories zetu tulishawahi kuweka hapa SNS. Subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.